Tumefanya mapping ya hiki. Sasa utatuambia hiyo kitu yenye tunaenda kufanya is not different. Sasa watu ni wawili. Andika watu wangapi? Kwa wazima. Pia mimi niko mzima, sema watu wa Mumias West ni watu 131,000. But haiwezi kuwa ya kwamba umekuanga na nyumba maybe 500. Ikipanda sana iko 8500. Pewa ngapi? Mbili. Sasa ya so tuzingatie wewe ni CHP mzuri mwenye
Kwa jumla tuko na population around 131,000. Kwa hivyo tunatarajia around 79,000 nets. Kwa hivyo tunapeana neti moja kwa watu wawili. Mara mwisho tulipeana neti ni karibu miaka 4 iliyopita. Tuliruka kidogo sababu ya hiyo wakati wa COVID, ndio hatukupeana neti. Na tumekuwa tukipeana neti, na neti tu ni mojawapo tu ya njia ambazo zinatumika kuzuia ugonjwa wa malaria. Tuko na njia zingine ambazo zinatumika ambazo ni chanjo kwa watoto chini ya umri wa miaka 5. Tuko pia na mama wajawazito wanapatiwa dawa wakiwa wamekuja clinic. Kwa mama pia wale wanapatiwa dawa na pia wanapatiwa neti ili wakalale ndani ya neti. Tuko pia na tunahimiza watu pia kuhakikisha kwamba nyumba zao ziko na light ya kutosha ili kuzuia umbu kuzaana katika hizo nyumba. So neti ni njia moja tu ya zile njia ambazo tunatumia kuzuia ugonjwa huu wa malaria. Na kwa kweli Mumias West ni sub county ambayo iko among sub county ambazo iko na malaria ya hali ya juu. Kwa hivyo tunahimiza watazamaji ya kwamba tuhakikisha kwamba tunatumia neti vizuri. Tafadhali tulale ndani ya neti iliyotibiwa kila msimu, kila wakati. Na pia ni msimu wa mvua, ningependa pia kuhimiza watu usafi. Tuzingatie usafi hasa mno wa bedroom zetu. Mtazamaji, ningependa kuhimiza ya kwamba wengi utapata ya kwamba ni kitambo sana walifua blanketi, ni kitambo sana hata walitoa mattress nje, hata ni kitambo sana walijua nini iko chini ya mvunguni mwa kitanda chao.
Net wengine kwa village wanatumia kwa kufunikia kuku vifaranga pale, unapita kwingine unapata amefunikia mboga. So tunajaribu kutembea humu ndani ndani tu kuwahimiza kwamba wasitumie hiyo net kwa hiyo ya njia mbaya. Hiyo ni hali mbaya ya kutumia net, na ili hali hizi zinagharimu pesa mingi serikali ndio tupate.
Na leo imekuwa siku kubwa ambapo CHVs wamefundishwa mambo na malaria control, wakijifunza vile watakuwa wanaandikisha wakazi wetu wote, vile watapewa nets. Unapata kwamba mara nyingi baada ya kupewa nets kuna wale ambao wanatumia kwa njia mbaya. Kwa mfano, mmoja anasema anaweka ndani mboga, unapata mwingine ameweka ndani wanatumia kwa mambo ya kuku, na huwa tunawaambia CHPs waendelee kutembea wakihamasisha hao wakazi kwamba njia kama hizo hazifai, kwa sababu tumefika level ya kwamba saa hii afya imekuwa jukumu letu sisi wenyewe.
Neti hii pia wamama hawatumii vizuri. Wakati wa kuvuna maragwe, sasa ndio hiyo tunaenda kuweka maragwe na kuweka kwa pikipiki na kubebea. Hivyo sasa ndio tunaenda kuelimisha wamama na wazazi wenzetu wasijaribu kutumia kazi kama hiyo. Wengine wanaenda wanavulia.